Ambao wamehudhuria na kupata maeneo ya kuonyesha uzalishaji wao na utekelezaji wao wa majukumu katika hili eneo la Nane Nane hapa Morogoro, kanda hii ya Mashariki. Kwa ujumla wake wamefanya kazi nzuri sana. Ukiangalia mwaka jana na mwaka huu ni tofauti kabisa. Kuna improvement kubwa ya kila mmoja katika eneo lake alivyoweza kuonyesha shughuli anazozifanya. Nyinyi mashahidi, tumepita kwenye mabanda mbalimbali, kila kitu wana, kwanza teknolojia mpya zimeibuka nyingi, lakini zinavutia sana. Unaenda kuona teknolojia, ubunifu, watu wamefanya ubunifu, lakini ukiangalia matokeo ya ubunifu huo yanaleta tija sana katika uzalishaji, katika mifugo, katika kilimo, katika uvuvi. Lakini la pili ambalo bado changamoto ambazo tulizoziona na zenyewe ambazo tukiwa na nyinyi nimeendelea kusisitiza kwamba lazima zifanyiwe marekebisho. Kwa mfano, ni lazima kila mtu anapofika kwenye maonyesho ya Nane Nane kwa kila kanda, badala ya kuzungumzia kanda ya mashariki, lazima wahakikishe kwamba wanakuwa na takwimu zote za nchi nzima, kwa sababu kuna mahitaji ya kanda, kuna mahitaji ya kitaifa. Na mahitaji ya kanda unakuja kuyaona utakapoyapata mahitaji ya kanda utatamani sana kuyaona pia mahitaji ya kitaifa. Kwa hiyo taasisi zote ziwe benki, ziwe benki, ziwe wizara, ndio maana nikawaambia pia kwamba ni lazima vitu vyote, taarifa zote muhimu zipatikane kwa wadau katika lile eneo za kitaifa. Tumefika pale benki ya CRDB kwa mfano, tumeenda benki ya CRDB, tumeenda PAS. Wana takwimu za kanda. Lakini ukweli ni kwamba katika maonyesho haya watu wamekuja kitaifa, wengine wala hawatoki kwenye kanda hii, lakini wanataka wafahamu takwimu muhimu au taarifa muhimu za kitaifa. Kwa hiyo hili nimelielekeza, na vile vile pia kujiandaa kwamba wizara zote na halmashauri zote ambazo wananchi wamepita huku na kuuliza baadhi ya maswali, hakuna tena sababu ya siku hiyo ya tarehe 8 ambayo ni hitimisho la maonyesho haya wananchi wale wakapigwa tena danadana kujibiwa hoja zao. Na ndio maana katika wizara, kwa mfano nilipofika kwenye wizara yangu kuanzia jana na leo, kila siku mambo yanayohojiwa na wadau yanafanywa mawasiliano yanafanyika ndani ya wizara na kuhakikisha kwamba mpaka siku ya tarehe 8 majibu yote na hoja zote ambazo zitakuwa zimeulizwa na wananchi ambazo zilishindwa kupata majawabu pale kwenye deski la wizara zitapatiwa majibu siku hiyo ya fainali, ili kwamba tusiwe na viporo. Mambo mengine yamehojiwa kwa mfano mwaka jana, mengi yawezekana hayakujibiwa siku ya 8 8, wananchi wakaahidiwa kwamba wataletewa majawabu. Sasa yale ya mwaka jana yote ambayo hayakuletwa majawabu ni lazima katika hitimisho hili la 8 8 yote yaweze kujibiwa. Mgeni rasmi atakayekuwa amehudhuria na wataalamu ambao watakaotoa facilitation za mgeni rasmi atakayekuwepo, ni lazima majibu hayo yaweze kujibiwa. Na hasa mambo mengi yako kwenye hizo hizo sekta tatu ambayo ni kilimo, mifugo na uvuvi.
Hoja zilizojitokeza ambazo ni za msingi kabisa ambazo zitakwenda kufanyiwa kazi na mgeni rasmi atakayekuja kufunga Nane Nane itabidi ayaseme kwenye hotuba. Tumekwenda kwenye taasisi za fedha ambapo ameuliza mheshimiwa, mmetoa mikopo kiasi gani kwa wakulima, kwa wafugaji? Mwaka jana mlitoa kiasi gani? Mwaka huu mmetoa kiasi gani? Kwa makundi yale yote inabidi ifahamike na tutaweka kwenye speech ya mgeni rasmi. Lakini tumekwenda kwenye mbolea pale. Tumeona kuna takwimu za mahitaji ya mbolea, lakini kuna takwimu za mbolea zilizopatikana nchini, lakini kuna takwimu za wakulima walivyotumia mbolea. Imeonekana wametumia chini sana zaidi ya ile iliyopatikana, na ile tumehitaji sababu, na yenyewe tutaiweka kwenye hotuba ya kufunga. Lakini tumekwenda kwenye pamba, tumeangalia miaka karibu mitano uzalishaji wa pamba umeshuka. Tumetafuta sababu, wanasema kwamba huwa wakulima wanaweka maji, lakini ile sio sababu ya msingi. Mwaka 77 uzalishaji ulizidi tani 300,000, lakini sasa umepungua. Ni kwa nini? Yale majibu ndio mheshimiwa anataka yaingie kwenye speech. Kwa hiyo tumekwenda kwenye mabanda tofauti tofauti mpaka kwenye banda la Wizara ya mifugo, na penyewe ametoa maelekezo. Kwa hiyo yote yatafanyiwa kazi vizuri, na siku ile mje wote msikilize sasa yale majibu. Na mwakani tena takwimu zilizotolewa sasa tutaziuliza kwa nini hazikupanda au zimepanda, tutaziona kwa pamoja. Ndio mambo ambayo ni ya msingi sana. Kingine ambacho ni cha pekee ambacho nimefurahi, Mheshimiwa Waziri ametoa agizo la insemination kwenye mifugo. Sasa hivi tunazalisha mifugo kwa kuwapandikiza zile mbegu. Hata akiwa hayuko kwenye joto unamchoma sindano halafu unapandikiza mbegu. Kwa hiyo unaweza ukapandikiza hata mifugo 200 na ukawa na uhakika sasa utapata maziwa na utapata ndama. Kwa hiyo ametoa agizo ambalo ni la msingi kwa kipindi cha nane nane wasitozwe chochote. Huwa wanatozwa 10,000 kwa ng'ombe mmoja. Hili ni jambo ambalo tunapenda kukushukuru.